Naamini kuna target ambazo mlikuwa mmewekeana kwamba bwana, sasa hivi mimi na kutoa na kutambulisha watu wakufahamu, utaanza kuachia kazi zako. Pengine labda itakapofika muda huu unatakiwa uanze kujisimamia na nini na nini na nini. Mliwekeana hizo agreement, na kama mliwekeana hizo agreement, mliwekeana muda gani tangu wewe siku ya kwanza kuachiwa sasa rasmi? Kwamba ikifika muda gani utaanza kujitegemea kwenye masuala ya kodi, kuhakikisha unavaa nini na vitu gani?
Hiyo hatukuwekeana.
Au kuwekeana.
Hatukuwekeana. Kwa hiyo nilikuwa tu wewe mwenyewe kama umefanikiwa kuipata ukapange zako ni sawa. Ila tulipewa vyumba pale ofisini.
Okay.
Yeah.
Sasa kama hujafanikiwa kuipata,
Ndio hivyo, utahangaika mwenyewe.
utajua mwenyewe.
Yeah.
Hata mkopo hamna, ile nakopa ofisini watanikata.
Hata mkopo wa kodi utanikata kwenye digital platform mapato.
Hata digital yenyewe ilikuwa inakuja sasa baada ya miezi minne mitatu, lakini hata ikija haiwezi ikalipa kodi yote. Kwa sasa nilikuwa napambana mwenyewe. Kuna wakati ilifika kwamba nikawa sitegemei, siwazi kama nina mshahara. Ila napambana tu mwenyewe, nalipa kodi, napambana mwenyewe, najua nakula nini, nafanyeje.
Situation hilo pengine ilikufanya labda uishi maisha ya kutangatanga, leo uko sehemu fulani, leo unaenda kwa huyu, kwa huyu, kwa lengo la kuhakikisha kwamba unaitunza brand yako, lakini unaishi maisha fulani ya kutangatanga, uko kwa huyu, uko kwa huyu.
Hiyo ni labda kukiwa hauna pa kukaa, lakini nikiwa kukaa mimi huwaga natuliaga tu nyumbani. Sinaga mambo mengi.
Na ilitokea situation, kuna wakati ukafika kabisa huna pa kukaa, unadaiwa kodi. Maana mambo yalikuwa yanazungumzika mengi sana. Anjella ana sehemu maalum ya kukaa, leo yuko sehemu fulani, leo yuko sehemu fulani, na sisi tulikuwa tunafahamu kwamba uko kwenye lebo kubwa. Sasa tulikuwa tukikutana na haya maneno tunashangaa, yani wengine hatuamini, tunaona kama hii inakuwaje bwana, mbona Anjella yuko kwenye lebo kubwa, tuna expect pengine atakuwa amepangiwa nyumba na nini na vitu kama hizo, lakini kulikuwa kuna hayo maneno kwamba leo uko kwa huyu, kesho unaenda kulala kwa huyu kwa sababu huna sehemu pa kukaa.
Na mimi nilikuwa ninakaa nyumbani. Unajua mimi wazazi wangu wako Dar hapa hapa. Wazazi wangu wapo Kimara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa nyumbani. Lakini sasa siwezi kusema nikae nishinde pale. Kwa hiyo nitaondoka, nitarudi usiku hivyo hivyo. Kwa hiyo mahangaiko ilikuwa mingi.
Okay.
Yeah.
Tangu uwe Konde Gang, ni kiasi gani kikubwa cha fedha ambacho ushawahi kukishika ambacho unaona kabisa hiki hapa kilitokana na kazi yangu, na pengine ulikuwa proud kwamba yes bana, I made it, hii pesa imetokana na career yangu, imetokana na kazi yangu nayoifanya? Kuwa wazi tu, kuwa mkweli Anjella.
Milioni 4.
Milioni 4. Yaani hicho ndio kiasi cha fedha ambacho kikubwa wewe ulikishika tangu uwe Konde Gang.
Yeah.
Kwa pamoja?
Hapana. Ni kwa mafungu. Unajua inaweza ikaja milioni 4, lakini sana sana inaungana labda na mirabaha ile ya BASATA nini.
Oh, okay.
Yes. Kwa hiyo
Hiyo hiyo milioni 4 ndio hapo hapo kuna digital platform, hapo hapo kuna Mirabaya, Basata, eh?
yeah.
Shows hapo hapo.
Shows sisi tulikuwa so tulikuwa tupigi sana show. Yes, kwa hiyo show nilikuwa sitegemei sana.
Kwa nini? Kwa nini mlikuwa mpigi show?
Ndio hivyo mpaka wakubaliane wenyewe.
Here we go. Fresh Weekend.